Asanteni sana. Tuendelee na Mheshimiwa Rais ameshasema kazi iendelee, na mimi nasema
Wapo wengi, lakini leo nitakupeni zawadi nyingine moja.
Mheshimiwa
iendelee,
Wengine tutawaleta
Mwenyekiti, naomba nimalizie.
iendelee, iendelee zaidi.
kwenye vikao vingine.
Asanteni sana.
Watanzania
Tuna ndugu yetu maarufu
wameiona nyota yako, wameguswa.
na kushukuru Samuel Nyalandu nyumbani.
Tulikubaliana 50 kwa 50, wanawake wamechukua 100.
Waje wasije, wapo wengi, lakini leo nitakupeni zawadi nyingine moja. Wengine tutawaleta kwenye vikao vingine.
CCM oye!
Tuna ndugu yetu wa kamati kuu CCM oye!
Maarufu mkubwa Lazaro Haya, tumsikilize,
Na sio rahisi. Samuel Nyalandu. Kipindi cha uwenyekiti na wote ambao wamekuwa wakituunga mkono nyakati zote.
tumsikilize.
Bila uwepo wenu CCM isingeweza kuwa hapa leo hii.
CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na washukuru viongozi wa chama chetu wa zama au awamu zote
CCM oye!
Mheshimiwa sana
kwa umakini wao
Haya, tumsikilize,
mwenyekiti wetu wa Chama cha
katika
tumsikilize.
Mapinduzi,
kukiongoza chama chetu na kukifanya kuwa imara kama inavyoonekana leo.
Mheshimiwa CCM oye! Philip Mangula, Mheshimiwa mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Nami naomba nitoe ahadi hapa kwenu kwamba kazi ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi itaendelea.
Samia Suluhu Hassan Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr.
Nashukuru wageni wetu mbalimbali, hususan viongozi wa vyama vya siasa, na naomba wasimame tena tuwaone.
Philip Mpango, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu wa CCM Bara, Mheshimiwa Dr.
Asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Huu ndio Utanzania, siasa si uadui.
Hussein Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa kamati.
Naomba tushirikiane kujenga mustakabali wa nchi yetu. Asanteni sana.
Mheshimiwa, na kwa kuniruhusu Philip Mpango,
Dr.
Waje wasije,
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Dr.
wapo wengi, lakini leo nitakupeni zawadi nyingine moja. Wengine tutawaleta kwenye vikao vingine.
Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Jakaya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa awamu ya 4 na mwenyekiti mstaafu wa CCM.
Tuna ndugu yetu maarufu Lazaro Samuel Nyalandu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Ali Hassan Mwinyi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe mstaafu wa CCM.
Rais mstaafu wa awamu ya pili na mwenyekiti wa kamati kuu ya CCM.
Mheshimiwa Jakaya
CCM
Mheshimiwa Mrisho
Amani Abeid
oye!
Kikwete,
Karume, makamu rais
Haya, tumsikilize,
mwenyekiti mstaafu wa chama chetu
mstaafu wa awamu ya 4 na
tumsikilize.
na rais mstaafu wa Zanzibar CCM.
mwenyekiti mstaafu wa CCM. Ndugu viongozi wakuu, Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Jamhuri wa awamu ya pili na mwenyekiti mstaafu.
Mheshimiwa Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa awamu ya pili mstaafu wa CCM.
Awali ya yote, nachukua nafasi hii Mheshimiwa Amani Abeid Karume, mwenyekiti wetu wa rehema, kwa kujalia wewe na sisi sote afya njema, Mheshimiwa, na kwa kuendelea kuilea na kuiweka salama Jamhuri yetu hii ya Muungano Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenyekiti mstaafu wa chama chetu na rais mstaafu wa Zanzibar. Ndugu viongozi wakuu, Jamhuri yetu hii ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti, na kupongeza kwa dhati awali ya yote mwenyekiti kwa uongozi wako shupavu
Ali Mohamed Shein, kwa niaba ya wengi nachukua nafasi hii CCM Zanzibar kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Rais pili, naomba tena nitoe pole kwa njema na kwa kuendelea kwa wanachama wa CCM wote Jamhuri yetu hii ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa rehema, naomba tena wewe na sisi sote kama rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania kuilea na kuiweka salama Jamhuri yetu wote kwa ujumla. Mheshimiwa kuondokewa na rais wetu mpendwa, kupongeza kwa dhati wa Zanzibar kwa niaba ya wengi wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa Tanzania.
Hussein Mwinyi, hayati John Pombe Joseph Magufuli, kwa uongozi wako shupavu wa kamati kuu ya kulihuzunisha taifa.
Mheshimiwa Rais pili, Mheshimiwa, naomba tena kutoa Majaliwa kwa mpendwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Watanzania wote kwa ujumla.
Narudia kutoa pole kwa mama yetu mpendwa Mama Janet na familia nzima, kwa wanachama wa CCM wote kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, msiba naomba kukushukuru sana Tanzania kwa kukubali kunipokea, Ali Hassan kunisamehe wa awamu ya pili na kwa kuniruhusu mstaafu Mwenyezi Mungu aendelee kuwafuta machozi.
Mheshimiwa Jakaya Mrisho kupitia mkutano John maalum Rais mstaafu wa hakika na mwenyekiti mstaafu wa kulihuzunisha taifa. Mheshimiwa, narudia kutoa pole kwa mama yetu mpendwa Janet familia nzima kwa kuniruhusu Magufuli mimi Lazaro Samuel Nyalandu Amani Abeid Karume kupitia mkutano huu maalum wa CCM.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nyumbani, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu na rais mstaafu wa Zanzibar, ndugu viongozi wakuu, kunipokea itifaki imezingatiwa.
Kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti sana, hakuna furaha iliyo furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, kwa kuniruhusu awali ya yote mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena Mheshimiwa Mwenyekiti, kujalia wewe iliyoandikwa kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani.
Kunisamehe mwenyekiti, na kwa kuniruhusu unarudi lini? Nafasi hii fupi, na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa nukuu iliyoandikwa kitabu kizuri cha Zaburi 137, Jamhuri yetu kwanza wa Tanzania.
Na huko nyumbani haulizi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini?
Kama alivyoandika akasema, kwa niaba ya wengi kwa uongozi wako shupavu.
Ndiko Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu.
Mheshimiwa Rais, pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pole kwako katika miti iliyopo katikati tulivitundika vyetu kuondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, msiba ambao hakika uliigusa Tanzania na kulihuzunisha taifa.
Mwenyekiti, Sayuni, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi wanachama wa 137 kwa Watanzania wote mstari mdogo wa kwanza hadi wa nne, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie ya mito ya Babeli, ndiko tulikoketi tukalia na waliotuonea wao walitaka miti iliyopo katikati Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana huko inamalizika kwa kusema walitaka tuwaimbie, shukuru sana walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, na waliotuonea wao walitaka furaha.
Narudia kutoa pole kwa mama yetu mpendwa Mama Janet na familia nzima ya Mheshimiwa Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafuta machozi. Kupitia mkutano maalum wa CCM, naomba kukushukuru kwa kukubali kunipokea kwa kukubali kunisamehe, tukawajibu tukasema, na kuniruhusu wimbo wa Bwana mimi Lazaro Samuel Nyalandu.
Mimi Samuel Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu inamalizika kwa kusema nasi Mwenyekiti, wimbo hauimbiki walipotuambia tuimbieni mzee Lowassa kama yuko tukawajibu mzee Frederick Sumaye, baba yangu nakuona hapo na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu.
Kurejea tena nyumbani. Naam, hakika kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, wimbo hakuna furaha izidio furaha ya mtoto mzee nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini katika nchi ya ugenini. Mzee Wilbrod Slaa, hawa ni mashuhuda wachache kati ya wengi katika nini katika nchi ya ugenini, wimbo hauimbiki ya ugenini Mzee Lowassa kama yuko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie, ndipo tulikoketi Watanzania, Mzee Wilbrod Slaa wameiona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 100 hauimbiki katika mstari mdogo wa kwanza hadi wa nne. Na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli baba yangu nakuona hapo. Tukalia tulipoikumbuka Sayuni, nyota yako katika miti iliyopo katikati Bwana hauimbiki katika nchi ya ugenini, huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie.
Hawa ni mashuhuda wachache kati ya wengi, wameguswa iliyopo na kujawa na furaha na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Ni maombi yetu kwamba waliotuonea nyota walitaka furaha, wameguswa na kujawa na furaha, Mwenyekiti, na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kusema mbele ya mkutano huu mkuu maalum wa CCM walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Watanzania mkono hodari wa Mungu wameiona nyota yako, katika safari hii iliyotukuka kuwaongoza Watanzania wote. Uwepo wangu inamalizika kwa kusema Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote.
Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu tuimbeje wimbo wa Bwana katika safari ningeomba kusema kuwaongoza Watanzania wote iendelee.
Ukakuongoze sasa safari hii iliyotukuka ya kuwaongoza Mwenyekiti Naam, hakika katika nchi ya ugenini wimbo hauimbiki tuma neno lako kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote.
Uwepo wangu mbele yako na mbele ya mkutano huu maalum wa CCM, mzee Lowassa kama wale ambao wameumia mzee na Watanzania liendelee kuisha ndoto za Watanzania wote.
Sasa Wilbrod Slaa, na rais wetu mwenyekiti wengi iendelee.
Ningeomba kusema rais wetu, mwenyekiti kazi ukaitwe heri na shujaa wa mioyo ya Watanzania katika nchi ya ugenini.
Wimbo wa pili hauimbiki mama na mwisho kupitia CCM
Tuma neno lako likaponye na serikali yako wale ambao wameumia, ukaongeze tabasamu Watanzania za Watanzania wote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikaongeze likaendelee kuisha ndoto za Watanzania wameiona nyota yako kwa kuyaendeleza na kuyaenzi matamanio yao.
Mama na rais wetu kuyaendeleza ukaitwe heri yao.